Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Hebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita, msimu huu wakijitahidi kuweza kuhakikisha wanaweza kupambania kombe lao. Bado takriban kama mechi kadhaa tu kwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kumalizika. Yanga wapo juu kwa tofauti ya alama 8 dhidi ya wapinzani wao wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Young African kuna mashindano ya kimataifa bado wako mbio na wanaitafuta robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Watunisia. Hapa nazungumzia US Monastir, moja kati ya vilabu ambavyo na vyenyewe vinapambana kuweza kuhakikisha wanajitetea pale juu, wapo pale juu kwenye kundi lao kwenye kombe hilo la shirikisho. Sasa mchezo huo ni mchezo wa marejeano. Mchezo wa kwanza Yanga alipigwa bao 2-0 kule nchini Tunisia. Sasa anakuja hapa Tanzania ambapo Young African amesema kwamba Mwarabu atoki hapa kwa Mkapa, anasema kwamba lazima aache alama tatu ama ikiwezekana wagawane, awezi kupoteza nyumbani Young African kwa jinsi ambavyo wanaonesha wamejipanga. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kinachoingia kwenye mapambano hayo, huku golini akiweza kusimama screen protector. Hapa nazungumzia Djigui Diarra, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu, ukiweza kushuhudia hata kwenye clean sheet bado anaongoza kwenye upande wa ligi kuu ya soka Tanzania. Save bora aliweza kuchukua wiki iliyopita kule baada ya kuweza kufanya save ya wiki kule kwenye mashindano hayo ya kombe la shirikisho. Huko beki namba 2 atasimama Djuma Shaban Sodaya Bembo, nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo hazitakagi shida, inapandisha mashambulizi, inaweza kurudi, kimo chake wala uzito wake sio sababu, lakini ubora wake ndio unachangia kuweza kupata nafasi hiyo. Huku beki namba 3 anakuwepo Lomalisa Mutambala, moja kati ya beki ambazo zina sifa na zenyewe za kupandisha mashambulizi, kunyumbulika. Ni moja kati ya beki ambao unaweza kusema kwamba sio beki, ni kiungo kwa namna ambavyo anavyocheza, amekuwa ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika eneo hilo la ulinzi. Huku beki namba 4 atasimama Dickson Job Kitasa wa Kitanzania kabisa, moja ya kitu ambacho cha kujivunia kabisa. Dickson Job, unafahamu ubora wake, ni moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kuweza kusimamia ile nafasi yao. Huku unazungumzia beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu safi kabisa ndani ya kikosi hicho. Huku namba 6 sasa utakutana na Khalid Aucho, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo ambao wana uwezo wa kutuliza timu na kuweza kuifanya timu ikaweza kucheza. Kwa hiyo shughuli yake mtazidi kuiona pale kwa Mkapa. Huku namba 7 atakuwepo Jose Capela Morocco, unafahamu bora wake, moja kati ya watu fundi kabisa ndani ya kikosi hiko, unafahamu kabisa Jose Capela Morocco sasa hivi gari limeweza kuwaka. Huku unazungumzia namba 8, namba 8 anacheza sio mwingine bali ni Yannick Bangala. Mwalimu ametaka kuweza kuona kitu cha kitofauti katika mchezo huo, huku akiweza kupokezana kijiti na Abubakar Salum Sure Boy. Huku unafahamu kwamba sasa namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, unafahamu bora wake, moja kati ya watu poa sana katika eneo la ushambuliaji. Huku unazungumzia sasa namba 10, Namba 10, mwalimu amependa kuweza kuanza na Kennedy Musonda akiweza kusaidiana na Fiston Kalala Mayele, huku akiweza kucheza na forward mbili katika mchezo huu, yani akimaanisha kwamba anacheza na washambuliaji wawili ambao watakuwa akiweza kushambulia. Huku namba 11 amependa kuweza kuanza na Kisinda, lakini kumbuka kwenye upande wa benchi, yani sabu, ameweza kurejea Bernard Morrison. Nafahamu Bernard Morrison amekuwa ni moja kati ya super sub, unaweza kusema kwamba ni zile sabu ambazo zinaweza zikafanyika afu zikaja kubadilisha mchezo. Wakati mwingine wanapenda kumuita game changer, yani mtu ambaye anaweza kubadilisha mchezo. Kwa hiyo huenda kipindi cha pili akaweza kumtumia Bernard Morrison baada ya kuweza kupata manufaa kutoka Tuisila Kisinda ambaye ameanza katika mchezo huu. Kwa hiyo ndio kikosi cha Nabi ambacho ameweza kutangaza dhidi ya hawa Monastir kwenye.